Ya mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu nzuri sana ya Nitetee Foundation, Nitetee Sauti ya Mnyonge, na kujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Habari za wakati huu kwako? Sisi tunamshukuru Mungu hatujambo na tunaendelea kulisukuma gurudumu la maisha kutokea pande hizi za Mwanza. Siku ya leo natamani kuongea na wewe juu ya afya yako wewe pamoja na mtoto wako au familia yako. Tukianza na NIFO Miracle Uji. NIFO Miracle Uji ni uji ambao unatengenezwa kutoka kwetu Nifo, ambao uji huu hauna chembe chembe yoyote ya ulezi. Hatuweki ulezi kwa sababu gani? Ulezi unasababisha choo au haja kubwa aidha ya mtoto, mgonjwa, mzee, mjamzito inakuwa ya shida. Kwa hiyo ukiangalia uji wetu ni uji ambao unauona kama una rangi ya ulezi, lakini hapa ndani hakuna ulezi. Hii brown unayoiona ni magome ya miti, ni magome ya majani, majani ambayo yanatengeneza huu unga. Kwa hiyo unga huu unamsaidia mjamzito, unamsaidia mzee. Unajua wazee wakishaendaenda kula yao inakuwaga ni ya shida, lakini pia kupata haja kubwa wanapata haja kubwa kwa shida. Kwa hiyo kinywa uji wetu unapata haja kubwa laini na ambayo sio ya kukusumbua. Lakini wajawazito wengi wanapopata mimba wanajifungua watoto ambao hawana afya. Mtu anapata mimba anakaa miezi 9, anazaa mtoto wa kilo 2. Hiyo ni kutokana na kwamba alikuwa hapati lishe inayotakiwa. Au wakati mwingine wanawake tunatema mate kuanzia tumepata mimba mpaka tunakwenda kujifungua. Ukiona umepata hiyo dalili ya kutema mate, kunywa uji wetu, lakini pia tumia NIFO Miracle Chai ambayo inakwenda kukusaidia kukata ile kichefuchefu cha mate. Kwa hiyo uji wetu ni uji ambao umekuwa gumzo kwa watoto wasiokuwa na afya, umekuwa gumzo kwa wagonjwa wasiopenda kula, umekuwa ni gumzo kwa wazee. Na mzee ukimpa uji, yani hiyo sahau kabisa kama ataacha kunywa tena. Mama yangu mzazi ana miaka 85. Tarehe 1 tumemfanyia birthday ya miaka 85. Mama yangu anatembea, mama yangu anafanya kazi zote, mama yangu anajua kusoma vizuri na kuandika. Kwa hiyo ni mama ambaye bidhaa zetu zimemsaidia sana. Anakwambia hii NIFO Miracle Chai kuliko ikose pale ndani, ni bora akose ugali na vitu vingine. Alikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo alikuwa ameshafanyiwa endoscope zaidi ya mara 2. Lakini pia alikuwa na sukari ambayo alikuwa analazwa kila baada ya muda, mamangu alikuwa akilazwa. Lakini pia ana pressure ya kupanda. Kilichomuokoa ni NIFO Miracle Chai pamoja na NIFO Miracle Uji. Kwa hiyo anakula kila kitu. Alikuwa hawezi kula dagaa, alikuwa hawezi kula ndizi, lakini sasa hivi anakula mpaka maharage bila kubagua, bila kuchagua. Angekuwa mamangu sio mzee, ningewapa namba yake ya simu ili muweze kuongea naye awaambie jinsi gani ambavyo bidhaa zetu zimemsaidia. Hiyo ni NIFO Miracle.